Mambo ni hawa wa Saudi, wa Kuwaiti na Imarati. Kwao magharibi huingia kabla Saudia kwa lisaa lizima, lakini hawezi kutangaza mpaka wangoje bosi wao Saudia, mpotofu mwendani wao. Bosi wao Saudia, mpotofu mwendani wao. Yaani wameshirikiana mpaka kwenye uovu. Na nilitoa mfano mara nyingi na watu sangine wanifahamu makosa nikisema fuata hata Jamaika, yani fuata popote unapopaamini, lakini una hakika paaminika? Suala liko hapo. Wewe wajua wanaotangaza mwezi Saudia nkina nani? Unasikia tu Hayatu Kubari alulama ni kina nani? Hawa wana amri yao kihaki au lazima serikali iwapitishie kwamba sawa, semani umeonekana huonekana? Sisi tunaposema kwa kuwa mamlaka imetangaza, sisi tuna uhakika hata itangazao ni dini au itangazao ni serikali isokuwa na hamu na dini. Manake huwezi kunambia serikali ya Saudia ni serikali ya Kiislamu. Manake huwezi kunambia serikali ya Saudia ni serikali ya Kiislamu. Manake huwezi kunambia serikali ya Saudia ni serikali ya Kiislamu. Naweza kukwambia kiserikali, afadhali serikali ya Malaysia, afadhali serikali ya Brunei, afadhali serikali ya Indonesia, afadhali serikali ya Nigeria, afadhali serikali ya Kenya yaheshimu dini ya Kiislamu kuliko serikali ya Saudia. Kiserikali, kama serikali, afadhali nchi zetu za Kiafrika zaheshimu religion kuliko serikali ya Saudia haiheshimu dini wala haiheshimu viongozi wa dini wala haiheshimu hela. Wewe umesikia nchi gani ya Kiafrika ikasema miadhini ya alfajiri husumbua wananchi, husumbua wazee? Hela mzee alokuwa anaweza kusumbuka na alfajiri, hoyo ana imani kweli? Wana ban miadhini ya alfajiri kwa sababu watu wamelala, kuna magonjwa, kuna nini. Yaani si nyimbo wala si utendi, ni mwadhini haufiki dakika 3 usiadhiniwe kwa spika ya nde. Kwa nini? Sababu kuna wazee ndio wamelala. Si wazee wamelala, kuna wazungu wamekuja wataka kupumzika mahotelini. Lakini leo serikali ya Saudia yapinga adhani kwa kuwaridhisha tourist. Wazungu wamekuja. Sasa wewe serikali kama hiyo kweli utaiamini? Yafaa kuaminiwa? Hebu billahi alaik. Kwa hiyo tusishangae tunapoona watu hivi sasa wanaogopa. Wako watu mara hii wameikata Saudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukosefu wa msimamo wa kisawasawa katika dini yao. Kwa sababu watu walikiona Saudia ni nchi mashallahu ina msimamo katika dini, ina msimamo katika imani, lakini nchi inaoalika waimbaji kila ulimwengu, waimbaji wa ghali ghali wawalete, nchi ambao kwamba ilosema mwanamke ana uhuru wa kuvaa atakavyo, na wewe huna uhuru wa kumwambia lolote. Na unapomwambia we mwanamke, mbona umetoka namna hiyo, wewe ndo umemkosesha uhuru mtu. Nchi ambayo imetangaza yoyote aweza kula na huwezi kumkosesha amani katika Ramadhani. Amejisikia kula sehemu yoyote ale tu. Angalau sisi huku kwetu viongozi utasikia tuwaheshimu Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, tuheshimu dini zao, tuheshimu culture yao. Kwa hiyo tusivute masigara nje nje, tusinwe mapombe nje nje, tusile ovyo ovyo, angalau pia kuheshimiana. Ndipo pale mimi nikasema hata fuata Jamaika niangalia paaminika hapaaminiki, kwa sababu Saudia si dola iliyoambiwa na Mtume dola hii ni ha. Saudia ni ina la Muhammad bin Saudi, mpaka akaipa Saudia ikaitwa ile nchi Mamlakatul Arabiyatu Saudia. Hata huoni hawakusema Mamlakatul Arabiyatul Islamia, Mamlakatul Arabia Saudia, manake Uislamu kitu hawakitaki. Na hivi sasa mpangilio walionao kwamba ile bendera pia ibadilishwe, kwa sababu ile la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yatusumbua. Wasuudia asema yatusumbua, wanawake wataka kujifunga nayo Tunataka kuifunga kwenye kiuno tukalie, tutakalia la ilaha. Tuateni bwana, hizi la ilaha illallah zibaki misikitini, usiweke tena kwenye mabendera. Sasa hiyo ni nchi ambayo kwamba yafaa mtu kuizatiti nayo, kuifakhiri nayo? La hasha, la hasha. Na nafikiri lao ile miji miwili Maka na Madina itakombolewa iwe si nchi, haiko chini ya Saudia, hakuna mwenye haja ya Saudia, hakuna mwenye haja ya Saudia. Lakini wao wameona kupata ile, lakini ajalallahu bil faraj, Mungu ataita faraji hawa viongozi wale wako, Mungu awaongoze au awatokomeze, yeye ndo atajua lipi maslahi kwa wao. Wakiongoka kwetu ni bora, wakitokomezwa si furaha yetu sisi. Furaha yetu alopotea Mungu amuongoze, lakini ikiwa Mungu anaona maslahi kutokomezwa, na watokomezwe.
Babu man ataa al-ulama wal umara fi tahrimi ma ahalla Allah au tahlili ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban. Kama ilivyo kawaida, tutatanguliza tangulizi muhimu sana katika huu mlango. Sasa hivi kuna vita vikubwa sana vinavyopiganwa, maal asaf walioko ndani yake wengi wao ni katika ndugu zetu, kuupiga na kutaka kuuvunja msingi katika misingi ya i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa ya kuwatii viongozi. Na katika tuhma ambazo huwatupia ahli sunna salafiyin ni kusema kuwa hawa wawaamrisha watu kuwatii viongozi hata katika kumaasi Allah. Hili neno kama hujalisikia utakuja kulisikia. Subhanallah, huu mlango waja mlango wazi kuonyesha kuwa madai yao ni ya uongo, si kweli. Bali sisi tuamini kuwa anayewatii viongozi na wanawavyuoni katika kuhalalisha alichokiharamisha Allah au kuharamisha alichokihalalisha Allah au kuhalalisha alichokiharamisha Allah, amemchukulia huyo kiongozi au mwanachuoni kuwa ni kama Mungu kwake yeye. Kwa hivyo aingia katika nini? Kufur na shirk. Na hata baada ya kueleza haya hawana haya watu wa bid'a. Nitawaambieni kitu kimoja, hawana haya. Mwajua hawana haya, ukiwajua utaelewa nazungumza nini. Nitawapeni mfano. Mayahudi wana kaida watembea nayo mpaka leo: sema uongo, regelea uongo, uregelee uongo mpaka waone mkweli. Wasema uongo, sema tena uongo, uripiti ule uongo, regelea ule uongo mpaka watu wataamini kuwa ni kweli. Kwa mfano, katika media za kikafiri wauzungumza Uislamu kuwa ni dini ya ugaidi, dini ya ugaidi, dini ya ugaidi. Kwenye media yaregelewa yaregelewa mpaka Muislamu sasa aona haya kujiita yeye Muislamu, ona mimi bana nitaonekana gaidi. Yani yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake yuanza kuamini sije kawa kweli kwa ule uongo ambao waregelewa. Hii ni kaida wanaotembea nao Mayahudi na yajulikana kwao. Sema uongo, sema uongo, sema uongo mpaka watu waamini kweli. Wewe sema uongo tu. Leo utasema uongo, kesho utasema uongo, kesho utasema uongo. Mwanzo sema wewe bwana acha uongo wako wewe. Rejelea tena. Mwisho sema wewe sema sasa sije kama kweli. Unaona, msimamo badilika. Kisha ule uongo waripiti, waripiti mpaka watu wasema nini? Ni kweli.
Nitawapeni mfano tena hai wa mwezi huu wa Ramadhani. Kuna kijana mmoja yuko kwenye social media, kama sikukosea yule kijana ni wa Kiirani, Shia. Ukimwona hivi utajua huyu sura zake ni Muirani, kwa sura zake mwisho. Huyu kijana kila mwaka, nasema kila mwaka ikifika Ramadhani lazima atoe propaganda dhidi ya Saudia. Nyote hapa mshasikia kuwa Muhammad bin Salman ankataza iftari ndani ya msikiti, ankataza watoto wasiletwe msikitini. Muhammad bin Salman sijui afanye hivi na hivi. Nyote mwaitikia kwa sababu mmeamini. Umeona? Kwa sababu kila mwaka alipitia maneno. Ni mtu yualipwa, ni kazi yake ni kueneza propaganda dhidi ya mamlaka. Kisha tuje kuona ndugu zetu leo wako wapi? Wako Maka kule wapiga iftari. Tena iftari ya kikweli na zabadi pale, wana sijui mkate gani, sijui wana nini. Jamaa wajivinjari tu pale, wapiga vitu bure. Alafu tuje kuona kumbe njiani kule, wacha hapa, njiani kule serikali imepanga zile njia za highway zile. Mtu akipita pia apewa iftari, tena akiwa na shida, wallahi mmoja mpiga picha mfuko ndani yake kuna 500 riali, yani karibu dola 150 bure, atiliwa ndani na serikali. Kama ana shida ashika njiani utatumia, sio muelewa. Sasa tukiangalia hali halisi ilivyo ni uongo wa ueneza wao, lakini mpaka sasa pia huu kweli pia bado watu hawaamini. Kwa nini? Kwa sababu wameambiwa uongo, wakaambiwa uongo, wakaambiwa uongo, mpaka wakauamini ule uongo. Na ndio maana kukatoka na watu wengine mataira kule majengo tunaita mataira, wajua poyoyo, mtu ajielewe vile, kama mwaga zezeta, mwaga manyute na nini, kama mufti ombe tayari atoke aseme afadhali ufuate mwezi wa Jamaica kuliko Saudia. Huu si poyoyo huyu, mzima huyu. Yani wewe utafadhilisha nchi ya kikafiri na juu ya nchi ya Kiislamu, lakini ni zile hiqd na hasad na chuki walizonazo dhidi ya daula ya tauhid. Wallahi ma dhanbu hadha albalad illa ad-da'wa ila at-tauhid. Hii ndio dhambi yake. Na leo ahli sunna hivyo hivyo wafanyiwa propaganda wanapolingania katika misingi ya dini, katika usuli ambazo hazina shaka katika dini ya Uislamu, ni kuwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametuamrisha sisi kuwatii viongozi, bali na Allah akatuamrisha sisi kuwatii wanawavyuoni. Tunapopatwa na shida ya kutofahamu jambo katika dini yetu, sema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tuambiwa tuwaregelee wanawavyuoni, tuwaulize. Maana ya kuwauliza nini? Si uyafuate anaokuambia, lakini kukawekwa mipaka. Mpaka wenyewe ni kuwa usiwatii katika kumaasi nani? Allah. Akikuamrisha kiongozi wako unwe pombe, utakunwa? La, hii Allah amesema ni haram na mtume wake amesema ni haram. Katika hili mimi sikutii, niamrishe jingine kisi hili. Kwa hivyo katika maasi waache. Lakini kama nilivyosema, watarudia tena, watasema tena kuwa hawa wawaambia watu watii viongozi mpaka katika maasi, mpaka mwisho wewe usema ah, haya bwana, mkweli basi. Maanake yarejelewa sana, haya bwana. Na mfano huu uko kwa khurafiyun pia, wallahu musta'an. Kwa hivyo zile propaganda zile zinazoenezwa si kweli, si kweli. Na kuna maslaha makubwa sana kwa Waislamu katika kuwatii viongozi wao, kuna maslaha makubwa. Wajua, katika maisha yako Muislamu, jambo moja muhimu litizame, muhimu sana. Jua malengo ya wewe kuletwa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta hapa duniani katika malengo makubwa ni ufanye nini? Umwabudu Allah. Sasa hebu jitizame sasa hivi katika hali ya amani, Namna gani unavyomwabudu Mola wako. Leo katika huu mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, twaingia misikitini, twafanya ibada za usiku, alhamdulillah, mpaka umalize kwa amani, watoka waelekea nyumbani, waenda kupumzika. Siku ya pili alhamdulillah, alfajiri mapema ushakula daku lako wewe, ulali tena, watoka waelekea msikitini, wakaa wafanye ibada zako. Tumaliza kuswali alfajiri sasa hivi tumekaa tusoma darasa, tufundishana dini ya Allah. Yani hizi ibada wewe huzioni? Hizi ni ibada, hizi zote ni ibada, hizi ni neema. Leo kuna nchi ngapi ambazo haya mambo yanayotupata sisi ya kheri hawawezi kuyapata? Wallahi hawezi kuyapata. Mtu kutoka nje ya nyumba yake hawezi kwa kukosa amani, hana raha. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa uongozi wa kisawasawa. Pengine walipendua serikali yao, sasa nchi imebakia ni faudha, mabalaa, mtihani. Raia wao wamesambaratika katika ulimwengu, hawa wako huku, wale wako kule, wale wameenda huku huku, kila mahali wako. Nini sababu ya kule kumuasi kiongozi? Kwa hiyo watu hili jambo walichukulia ni zito. Maadamu Muislamu wajua malengo yako ni nini, wewe jishughulishe na malengo yako, jishughulishe na malengo yako, soma dini yako, fanyia ibada zako. Alhamdulillah, ikifika wakati wa swala tuadhini kwa sauti. Kuna nchi huko hawaruhusiwi kuadhini kwa sauti, na siku akipata nafasi basi itavutwa kwenye ma YouTube, kwenye nini, ma video, oh, ameadhini sijui wapi. Sisi tunaona jambo la kawaida tu. Saa hii ikiwa kuna mwendawazimu hivi akili zake hazifanyi vizuri kazi, aweza shika maiki akawasha kaadhini, hata mtu amshughulikii shauri yake. Oh, mbona adhini azimfietuka kidogo. Kuna mzee mmoja muadhini wa msikitini maskini alala akiamka hivi angalia hivi, badala ya saa 9 yuona saa 10. Oh, anchelewa. Sisi tusikia adhana tu kule majengo, Allah, mara kuma mtu anatokea, wewe mzee bado bado, wasikia bado kwenye mic, kisha iwe zima. Hakuna mtu amuuliza hili wala lile. Alhamdulillah, nahnu fi ni'ma, alhamdulillah. Leo mpaka kuna wengine wafanya kusudi. Kwa mfano hii darasa sasa itatoa, kuna faida gani kwa mfano sisi tukiweka spika za nje ili zipige kelele kila mahali? Kuna faida? Yani ule mtu akipita asikie kelele tu. Yopita na gari, pengine apita na baskili, apita na shughuli zake, nyima sawa hiyo? Si sawa. Kuna baadhi ya misikiti wafanye hivi. Tena pengine ule msikiti uko karibu na hospitali, kuna wagonjwa pale wamelazwa, wengine wako ICU, wengine wako hali mahututi, na jamaa aekamaika. Alafu kule ndani sasa kuna mtu ataka kumgiza fulani, labda ni khatibu huko kwenye darasa. Wajua darasa watu tofauti na khutba. Sasa mtu yuko kwenye darasa, azungumza huyo, angurumi, azungumza huyo. Huko kuna mgonjwa, kisha spika za nje, kisha ziko kama spika 8 hivi zimewashwa mpaka full, watu hawalali huko, na hakuna mtu aweza kuwazuia. Sio mafahamu, hakuna mtu aweza kuwazuia. Wafahamu makosa, lakini hakuna mtu aweza kuwazuia. Wazungumza kama kawaida. Hatusemi sawa, lakini tuseme nyinyi uonaje uhuru wa kufanya ibada tuliopewa? Alhamdulillah, nahnu fi ni'ma. Ikifika udhi hapa, kila mmoja na kijibuzi chake akiburuta, enda kwake, enda kuchinja. Kuna wengine hata habari aweza chinja nje ya nyumba yake, hata habari ana damu zikamwagika pale. Kuna watu katika nchi zao mpaka watume pesa Afrika, basi nchinjie huko. Haruhusiwi kuchinja, haruhusiwi kuchinja kwake. Nyama iona bucha, hajui hata nchinjwa wapi, mpaka ende bucha. Tena nyama labda pengine atoka nchi nyingine iletwe pale, ndio ile ya halali. Na ikiandikwa halali yauzwa ghali wewe. Sisi sasa hivi sahi ukitoka hapo watamani kijikondoo chako wewe, waenda wanunua kondoo wako, warudi nyumbani wamchinja leo leo wamla. Habari una. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mwataka kutajua mambo mangapi jamani? Mangapi katika shaair za dini Watu wasitekeleza, alhamdulillah. Ikifika siku ya Eid twenda zetu wapi? Uwanjani bwana kuswali mbele za watu. Tupige takbira pale uwanjani na maspika na swala yaswaliwa wazi wazi, watu waswali, khutba yatolewa pale, alhamdulillah. Kitoka pale kila mmoja aenda kwao na watu wake wafurahia Eid, alhamdulillah. Nahnu fi ni'ma, alhamdulillah. Kwa hii neema watu wasiichezee. Waislamu watakana wakae na amani, wawatii viongozi wao maadamu hawajawaamrisha nini? Maasi. Na ikiwa wataamrisha maasi, hatutawasikiza katika hilo peke yake. Ama mengine ambayo si maasi, haina neno. Eti wapeleka gari, umefika mahali polisi akwambia simama, wang'ang'ana naye. Wang'ang'ana nini wewe? Wang'ang'ana wataka kupita lazima. Wewe tulia. Hang'ang'ana, mara kumbe kuna jilori likakupandia na kijigari chako kidogo kama kituktuk. Ya nini? Tulia, hili jambo si maasi, mtii. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.